Na hatutaki gavana yeyote kulaumu serikali kuu ati serikali kuu haitoi chakula. Hata wewe gavana uko na pesa. Kama watu wanakufa, hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani?
Matamshi hayo ya naibu wa rais Rigathi Gachagua yameendelea kuibua hisia mbalimbali kutoka kwa viongozi, haswa magavana ambao wanaonekana kukerwa nayo, ikizingatiwa changamoto wanazopitia kushughulikia athari za mafuriko.
To date, we wish to state and clarify that county governments have not received any allocation from the national government to go towards mitigation measures for El Nino. As a matter of fact, counties are owed a total of 62.58 billion from the equitable share. Counties on their part, with their emergency funds, have put in place various mitigation measures to support their constituents, and we are asking all stakeholders to partner with county governments to elevate the suffering of Kenyan people.
Muda mfupi baada ya taarifa ya magavana kuhusu swala hilo, naibu rais Rigathi Gachagua alionekana kubadili msimamo wake wa Jumanne. Gachagua aliongeza kwamba serikali kuu ilitoa shilingi bilioni 2.
We did not agree anywhere that we'll give money to the counties for El Nino. We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are yet to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming.
This is not the time to point fingers. This is not the time to make accusations. This is not the time for populist politics. This is the time to put our hands together and ensure that we reduce as much as possible the suffering of Kenyans.
Gachagua aliongeza kwamba serikali kuu ilitoa shilingi bilioni 2.4 katika kusaidia kukabili athari za mafuriko.
We did commit as national government to set aside funds for this intervention. We did appeal to the county governments also to consider channeling funds for this intervention.
Mkutano huu ulijadili mikakati ya ushirikiano baina ya serikali na washirika wake wa maendeleo katika kuboresha uchumi wa taifa. Nikiripotia runinga ya HLC, jina langu ni Michael Sifuna, Kongowea.